Karibuni katika mwendelezo wa sehemu ya nne. Wewe msikilizaji unayetusikia, kama utufuatilia kutoka sehemu ya kwanza, utajua kipi tunachokizungumzia katika mkasa wa ZUWENA. ZUWENA imekuwa ni msichana ambaye alikuwa akiamini siku zote ya maisha yake, amekuamini kwamba wanaume wazuri ndio watu sahihi katika maisha yake. Amerudi tena na kutuambia kwamba na laiti angelijua mwanaume alipoongea naye kwenye mahusiano kwamba ni mwanaume ambaye ana hisia za wengine mwanaume mwenzake, angesubutu kumpenda huyo mwanaume. Karibu sana wewe msikilizaji unayetusikia, msikose kubonyeza kitufe cha subscribe na comment, tutapatia alama yetu ya kengele ili video zetu zenye elimu ziweze kuwafikia popote pale mlipo. Karibuni sana. Naam. Sehemu ya tatu imeishia pale ambapo wamekuwa wakitoka hotelini Rama na yule kijana Isa. Rama alikuwa akimsifia Isa kwa ujuzi wake na kumwambia, mpenzi wangu umenisaidia maana siku zote umekuwa tofauti na gema siku ya leo. Isa alikuwa ni kijana ambaye alikuwa akipendana na ZUWENA. Hata huyu binti ZUWENA amekuwa akijiuliza huyu kijana ambaye ni mpenzi wake Isa amekuwa akijishughulisha na kazi gani, ila amekosa majibu, na majirani pia na wao wamekuwa akijiuliza huyu kijana anatoka na kurudia amekuwa akijishughulisha na shughuli ipi. Ndio siku moja warafiki zake walipomuona yule Isa wakamuuliza Isa, nataka utuambie ukweli, wewe ile gari inakuwa inakuleta ni gari ya nani na ni mtu gani ambaye anayekuleta? Isa amewaficha siri kama mwanaume anajua kipi anachokifanya na yule mwanaume mwenzake, maana alikuwa ni watu wawili wamekuwa wakiingiliana kinyume na maumbile ya mwili. Na mkumbuke kwamba walikuwa wakitoka hotelini. Sasa walipofika nyumbani kwa Isa, kama kawaida, majirani zake wamekuwa wakimwangalia Isa analetwa, huku Isa amekuja Samu anajishebedua fulani, lakini kuna baadhi ya watu wakubwa wazima wamekuja wakimwangalia sana Isa wakifikiria kwanza, huyu kijana mbona anakuwa na dalili ambazo ni za watu ambao wanalala na wanaume wenzao, lakini walipuuzia baadhi ya watu wasiojua mambo. Lakini kuna baadhi ya wazee vikongwa kwa wanajua sehemu kama hizo, mwanaume anapokuwa jishika sehemu, basi anajua huyu ameshikwa nyuma. Isa alipofika ndani mwake alipigiwa na simu na yule mpenzi wake ambaye kwa kiitwa ZUWENA. Ndio maongezi yao yamekuwa kama hivi. ZUWENA alimpigia simu, Isa akapokea, akamwambia vipi mpenzi wangu, mbona jana nimekupigia simu kupatikana? Akumbe hakukuwa na ZUWENA, kukuwa anajua kwamba Isa amelala kwa mwanaume mwenzake. Ndio Isa akatokea na kumpokea ZUWENA kumwambia kwamba hapana bebi wangu, nimekuja nimekuwa busy sana, kichwa kwa kimeniuma. Ndio ZUWENA akasema pole sana mpenzi wangu, usingeniambia nikakuja kuangalia. Isa akasema hapana, usijali, mimi nitakuja, basi kuna leo nitakuletea zawadi, kuna kitu nitakuletea. ZUWENA amefurahi akamwambia sawa mpenzi wangu, hata wazazi wangu kwa wanakusubiria hapa, maana nataka na una ushauku wa kutaka kuongea na wewe sehemu ambapo patakuwa utulivu, tuongee baadhi ya mambo fulani, nataka unishauri na mimi nikushauri pia. Ndio walikubaliana sehemu watakapokutanana, huku wazazi yake ya ZUWENA wamekuwa wakimsitikiza sana wakisema tunataka tumuone huyu mwanaume na muongee, mfanye haraka uolewe binti yetu. Ila ZUWENA amekuwa ni mwenye tabasamu na mwenye furaha ndani ya uso wake, akiwaambia wazazi wake kwamba msijali, maana ashaniambia kwamba atakuja kesho ili akuja waone. Ndio wazazi wake wamefurahi wakasema sasa kumbe tujitayarishe, maana akishakuja mkwe akuja afike sehemu ambapo ni pazuri. ZUWENA amekuwa akifurahi sana, maana alikuwa anaona kama alipatika kupata mwanaume wa kipekee. Huku tunamwona yule kijana ambaye kwa majina amekuwa akiitwa Rama. Mkumbuke huyu Rama ndio alikuwa ni mpenzi wa Isa, maana Rama amekuwa kama mwanaume kwa Isa na Isa naye amekuwa kama mwanamke kwa yule kijana ambaye ni Rama. Kipindi alipomwacha nyumbani, sasa amekuwa akienda akijiuliza maswali kwamba hivi huyu Isa anaweza kuwa anapendana na mwanamke kweli? Lakini huyu Rama kwa sababu ya Isa amemfurahisha, akasema isiwe shida, mimi nitamchunguza huyu Isa vizuri, na endapo ningehakikisha kwamba yuko na mwanamke wanayopendana basi tutakorogana. Sasa ilipofika kwa wazazi yake, sasa wazazi yake na ZUWENA na mama yake na baba yake wamekuwa wakiongea wakisema tumsubirie mkwe kesho, akishakuja nitamuuliza maswali mawili tu, kama yuko tayari kumuoa binti yangu ama akuja na nia kumchezea, mimi sitokubaliana naye. Ndio mama yake naye akasema ndiyo baba ZUWENA, inabidi ufanye hivyo kama mwanaume, maana wewe utakuwa na neno kubwa sana kuliko hata mimi, maana mimi nitakuwa tu nikimpoza binti yangu na kumpa nia, lakini wewe ndio utaongea na wewe kijana. Ndio baba yake ZUWENA akasema hakuna shida mama ZUWENA. Ilipofika majira asubuhi, ZUWENA amechukua simu na kumpigia yule kijana Isa, akamwambia Isa, usisahau siku ya leo ni siku ya shughuli ya mimi na wewe na wazazi yangu. Ndio Isa wamekubaliana na ZUWENA. Kisha Isa akajiandaa akaenda kununua zawadi, maana kwa shamwahidi ZUWENA kama atamletea zawadi. Amejiandaa akampeleka na mshenga ambaye watakawe kwenda kule. Ndio mshenga ameenda na furaha akamwambia, kijana wangu Isa, leo umekuwa, maana unaenda kuolewa katika familia ya Kiislamu, hapo ni vizuri sana. Sasa walipofika huku wazee wa ZUWENA walimpokea yule kijana Isa, akiona ni kijana ambaye ni mwekunda sana, mzee wake amefurahi kumwona yule kijana ni Isa na kuja kumuoa binti yake, na binti yake ambaye ni ZUWENA amefurahi, alikuwa amevaa nguo ambayo ni ya maadili ya Kiislamu, amejiheshimia sana, huku mama yake akitabasamu akimwambia ZUWENA, hapa sasa na wewe unakuwa binti yangu.
Naam, msikose katika mwendelezo wa sehemu ya tano ili tujue kipi walichokiongea baina ya wao wawili na babake ya Zuena na mamake na Zuena pamoja na huyo kijana Isa pamoja na huyo mshenga. Je, Isa amekubali kumwoa binti ambaye ni Zuena ama Isa amekataa kumwoa Zuena? Basi karibuni sana wewe msikilizaji, hii ni sehemu ambayo tuna ya nne na tunawasubiria katika sehemu ya tano, itawaletea mkasa mzima. Asanteni sana, karibu.